Maana wana tabia za mitandao.
Unasikika.
Haya, sawa. Kwanza nianze kwa kujitambulisha, si kwa majina, bali mimi ni nani, wewe, maana wengine wanakuwaga na zile doubts. Sasa iko hivi, niliwaambia hata watu wa mchana kwamba ni kijana mwenzenu. Tarehe 29 nilikuwa road, tulikuwa na wenzetu, kuna waliodondoka, yani kwamba kuna ile swala kwamba hakuna namna, kuna namna mtu anaweza akanielezea nikawaambia hichi kitu kinaweza kikaishia njiani, kwa sababu waliodondoka pembeni yangu ni wengi sana kunielezea chochote. Tarehe 9 mi nilikamatwa, ya mtaa ulinisaliti hivyo. Kwa hizo stori za polisi wanafanya hivi, wanafanya vile, wanafanya hivi, wanafanya vile, upande wangu mimi ni polisi wamenifanyia hivi, wamefanya hivi, wamefanya vile, wamefanya hivi, kiasi cha kwamba of course nilikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanaelewa tunachokifanya na nini, na wengine wamekaa kimya kwa sababu ya vitu vingine vilivyotokea. Sasa hiyo ni kwamba kuna watu wana mobilize, kuna watu wanafanya hivi, tuko mbali, tuko wengine karibu. Sasa mimi naomba tusikilizane vizuri na tuelewane taratibu, kwa sababu kuna ile swala la kwamba we are talking movement, I am talking movement nikiwa kwenye battlefield pia, kwenye ground field pia. Sasa kitu cha kwanza ambacho watu tulioko kwenye movement moja lakini tunashindwa kuelewana ni kimoja, kwamba tuna move na hasira, tuna move na maumivu ya yote yaliyotokea, forgetting kitu kimoja, vita ni akili. Ndio maana the highest ranking kwenye generals na vitu vyote wako nyuma, wanapigana vita kwenye meza, wanaoenda field ni rank hadi captain mwisho. Kwa hiyo tunatakiwa tukumbuke kitu kimoja, kwenda tu kwenye vita kwa sababu tuna maumivu na hasira bila strategy, siku zote tutafollow. Hao wenyewe kabla ya kufika lazima wafanye briefing ya mission kabla ya kuja. Kwa hiyo kuna kitu kimoja tunatakiwa tukumbuke, ushindi wetu sisi uko based in numbers. Numbers zetu ndo ushindi wetu. Kwa maana gani? Hiyo sijui taharuki watu wawili watatu, tushafanya wawili watatu na tukaisha. Ni mbaya sometime, nakwambia ni mbaya kwa sababu nishafanya ishanikuta. Kwa hiyo tunatakiwa to think of a way yenye casualties ndogo. Casualties ndogo ni tukiwa wengi tu. Hata wao wanajua wingi ndio ushindi. Ndio maana wakiwa wanatoka kituoni wanabadilisha nguo, wakifika mitaani wanapita kama raia sometime, wakifika kituoni wanabadilika, wanajifanya wana sign sign na mambo yao. Wanajua ili watambe lazima wawe wengi. Wao wanaheshimu namba, ila sisi hatutaki kuheshimu namba. Tunatakiwa tukumbuke kitu kimoja, ili taifa lolote liendelee, watu wema hawatakiwi kuisha. Na principle ya any empire falling inasema hivi: udhalimu na uovu utatawala katika taifa au nchi ikiwa watu wema watachagua kukaa kimya. Ikiwa watu wema watachagua kukaa kimya. Sisi ni chachu tu. Hii reaction ipo kwa sababu vita ni wananchi na wanaokula nchi, si serikali. Nasema wananchi na wanaokula nchi. The system is not bad, the system is corrupt. Ndio maana ambao hawali wako kwenye system hawa notice shida tulizonazo sisi. Wanapewa mishahara kwa wakati, wanapewa posho zao, wako kwenye mifuko sijui ya nini nini, upumbavu upumbavu kibao unaendelea. Shida ndogo ndogo wanakuwa hazisikii sana kama watu ambao wako nje ya system. The system is no longer accessible kwenye nini, kwenye jamii, kwamba mtoto ambaye hana baba hana mama wa kwenda kumpigania no matter how much.
Samani, samani bro, samani. Nani samani kidogo. Nani Q, nani IQ?
Niambie ndugu yangu.
Kama uko nani hapa karibu, sijajua Sama kama Sama eh? Sama sijui kama uko busy, naomba nisaidie kunani? Naomba nisaidie kuhosti. Niko naongea na simu ya muhimu sana hapa.
Okay.
Kama hauko busy, yani kati ya nyewe wawili, kama utakuwa busy utamwambia IQ.
Ah, kaka Sama mzoefu zaidi.
Nikitaka kutoka nitakushtua, maanake si unajua ndio mida yangu.
Hamna noma. Hamna noma. Basi mimi na kidogo tu.
Okay.
Bro, endelea.
Okay.
Okay. Sasa Mimi natamani kusema kwa ujumla, kwa maana ya kwamba ili sisi tushinde we need numbers. Hivi hivi kwa uchache wetu wa kwamba tunajua tatizo lipo, tumeshajaribu mara kibao, tumeshafanya mara mbili mara tatu, tusipo increase in number, naambia ukweli, this is not anything, tunaelewa. Mtu yote akiwa smart anatakiwa aelewe hichi kitu. Manifestations are just product of a certain process, kwamba sisi tunataka ushindi, una vitu vya kuzingatia, hatutavizingatia hatushindi kweli. Watu waliotuibia miaka 20 mfululizo, don't underestimate akili yao. Ni kweli wana akili, walituzidi for the 20 years, kwamba tunashtuka since 2005 tunaibiwa mpaka leo. Ni kweli. Kwa hawa watu wana akili. Ni mpumbavu pekee atataka kushindana na jamii yake. Hicho kitu tunaambiwa Tanzania hatupendi kusoma, tunapenda tu kufuatilia. Tumeambiwa hivyo, ni kweli, lakini hiyo saying inaisha kwa kusema na ni mpumbavu pekee atashindana na government yake akiwa hana training wala nini wala mazoezi. Nikiwa namaanisha nini? Kwanza, huku kwenye social platforms ambazo zinaruhusu public conversations kama hizi, tutumie muda wetu mwingi na nguvu zetu nyingi kuelimisha hawa watu ambao hawajatuelewa bado. Tusikate tamaa. Tukikaa kimya ndo uovu unavyotawala, kwa sababu ni kweli kuna watu hawatuelewi why we are on the road. Kuna watu hawatuelewi mpaka leo. Yaani hivi tunavyoviongea hivi vyote, it is not making sense kwao, kwa sababu ulitakiwa ujiulize kizazi hichi kwa nini kimeweza kuwa tofauti na kaka zetu na wengine waliotangulia. Sio ishu ya umri. Hichi ni kizazi ambacho kweli kimekuwa mbali na hizo taarifa za habari, mbali na hizo manipulation za akili walizonazo kama serikali. Kizazi fulani kimekuwaga wao kama wao, mambo yao yao hivyo hivyo. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweka na intuitions za vitu vidogo vikaenda. Sasa mimi na suggest kuna issue na kuwa kama Discord, kuna vitu kama nini mitandao mingine kawaida. Hatuwezi kusema tu tutakutana mbele Kasama. Naomba kuwa na kama nakosea mtanirekebisha, lakini nasema hivi, we need to have the exact plan ila in a private conference room. Kwa mfano kuna Discord, kuna nini hivyo Discord, sijui kuna hivyo hizo platform tunazoweza kutengeneza sisi kama sisi, cause we already know each other. Yani kuanzia mitaani tunajuana kwamba yule mwanangu ana support yule mieyusho, yule snitch, yule vile. Ianze namna ya kurun hizi contact na kuzifanya hizi issue mitaani kwa mitaani, huku kwenye social platform kubwa tuendelee kupeana elimu, tusichoke kupiga kelele ndugu zangu. Sisi tumeweza kuona, it does not mean we are smart than anyone else, ni kwamba we just know, tumepata hiyo exposure, tumepata hiyo uelewa wa kujua kwamba this is not right, this is right. Kuna watu wameaminishwa, yani kwamba yani issue ni kuja kuwa ngumu wapi? Raia wa Tanzania ndio tatizo kubwa la kwanza kabla ya hiyo serikali. Serikali ni tatizo, ila haliko kwenye asilimia kubwa kama raia wenyewe, kwa sababu wameaminishwa shida kama maisha ya kawaida, kwa sababu wameaminishwa mateso ndio haki yao. Watu wengi hawajawahi kufika mahabusu wala gerezani. Kwa hiyo ukiwaambia wanaishi maisha kama wafungwa hawakuelewi, yaani kwamba oh, hizo stori za kwamba tunaishi leo tuko, mimi na miaka 30 na kitu naona nimechelewa kwenye maisha, ila nchi na miaka 64 mpaka leo tunapigizana kelele za maji, mpaka leo tunapigizana kelele za barabara, umeme. Leo tunapigizana kelele kwamba watoto hawana mishe. Mzungu mpaka kesho haachi kupeleka watoto shule, ila mpaka leo kizazi chetu kimeshafika hatua kwenye kizazi fulani watoto wanaaminishwa elimu haina maana, elimu haina point. Huyo wa kikombe naomba atoe, atatushushia live. Mtoto anaaminishwa vitu vya kijinga kuwa vya kawaida. Leo watu wa shule au watu wa
Nani Sabrina, toa kikombe.
Subira Majala sijui.
Subira, toa kikombe.
Leo mtoto wa darasa la saba Unamwambia unataka kuwa nani, anawaza mambo yake ya hovyo kabisa. Mi nataka
Basi nani mzungumzaji fanya conclusion na kuna wengine wanataka kuchangia.
Yes, kashaingia. Nafunga. Sawa, naomba nimalize. Sasa mimi naomba niseme kitu kimoja. Kesho tuna swala zito. Ili swala la elimu tunaweza tukaendelea kupeana daily to daily, inabidi tusisitizie kwenye swala la kesho, kwa sababu hata wao saizi wamekaa hizi overtime, hawajarudi kwao, wako kwenye operation zao, wanafanya hizi overtime, wanaangalia kesho.
We unayeandika tunaelekea Ikulu na kupiga nyundo, wewe utakuwa ni CCM. Wewe utamtafuta Nuru baadaye, ambaye anaandika pointi ya kufikia hapa na kutandika nyundo. Tumekubaliana hapa sisi hatuna sehemu ya kwenda. Kwa nini unawaelekeza watu waende wakati sisi tumesema hamna kwenda? Sasa kuna haja gani ya kuja hapa kusema tunaenda sehemu? Mmeona tarehe 9 mliosema mnaenda UN watu wamekamatwa. Haya, huko mlivyosema kwa Mwamposa mmekuta watu wamevaa mabunduki wameweka na makoti. Tumesema tunatoka wengi tarehe 1, lakini pa kwenda hatujasema. Tutajuana huko huko kwenye simu, tutapigiana huko huko mabarabarani. Tandika manyundo hawa wajinga wajinga naye. Nani moderator mwingine hapa? Mtu yoyote anayeandika point ya kufikia fyeka, hata awe na jina kubwa, hata awe na jina kubwa ambaye mnamuona kila siku kwenye live, mpige nyundo. Huo upumbavu ndo hatutaki, tunataka msimamo uende vizuri. Mmeona kabisa tarehe 9 tumesema tunaenda UN, watu wamekamatwa. Aya, tarehe ngapi mmesema enda kwa Mwamposa, watu wamekamatwa. Sasa mnakuwa mnafanya nini? Watu Dar es Salaam wako milioni 7. Kwa hiyo watu 500,000 wakiamua kufanya jambo watafanya. Hakuna haja ya kusema hapa. Tuwape na wenyewe kazi askari wazunguke nchi nzima, wao wanahangaika tu mpaka viatu visagike. Kwa nini tuwaambie point tu wenyewe wao wanapata tu sehemu, mnawaambia tu sehemu, wanaenda wanalala tu wanapumua. Waache wazurure zurure, wasijue ni wapi, wahangaike kweli kweli.
Pole kaka, hapo ngoja nikusaidie vizuri. Sasa mimi nikusaidie kitu. Hakuna vita inayofanyika pasipokuwa na hizo briefing za mwisho ambavyo tunapeana kama saizi, na hakuna vita inayofanyika na ukashinda pasipokuwa na surprise attack. Sisi tulipigwa mara kadhaa kwa sababu ya hizo surprise attack. Tarehe 29, you know why we lost much blood? Tulihisi watatusurprise tu kwa kututoa, wakatusurprise kwa firearms, wakatusurprise hivyo lazima tupigike. Sisi tukija tu kila siku tunasema kila tunachoenda kukifanya, kweli tuna namba kubwa, tutaisha. Komando anaingia peke yake kijiji anamaliza mission. Tuacheni mambo ya hovyo. Sasa iko hivi, mimi kaka Sama nakushauri na mimi naomba kwamba kweli Watanzania wasiokuwa na uelewa mkubwa kwenye swala hili ni wengi, na Watanzania wanaotusapoti tu kwa maneno huku TikTok ni wengi, hata wao wanatusikiliza, tunapenda, ni kweli, ni vizuri. Sasa swala liko moja, keep your enemies closer kuliko your friends. Sasa tunaambiana vizuri jamani, kama hapa hapa tulivyoongea hivyo hivyo na kusema tu kodi itakuwa mkesha itafanya nini, hata wao wanasikiliza, si wameshasikia? Sawa, ni vizuri. I still suggest the Discord room, Discord hawaingii. Tutapanga the actual content, tutapanga the actual location na kila kitu kwenye Discord. People have to know what we are really going to do, lakini bila wao kujua. Keep them a surprise. Yani watu sisi kama sisi tulioko ground, mimi nakwambia hivi kwa sababu moja yani kwamba coordination tukiwa ground ni muhimu kinoma. Wanajeshi hata wakiwa wazuri vipi, bila coordination kaka Sama, kama kuku unavyowapiga, kama kuku, bila coordination tutapigwa kinoma. We need to coordinate something in private, na ndio maana nakwambia wengi wako mbali, sawa, we still have means, teknolojia imetusaidia kurahisisha. Let's see a way out. We are too smart kusema tu hivyo. Mimi tarehe 9 nimeisha, na pengine nilihisi kwa mwanzo niliumia kinoma, nikasema jamii imenisaliti, lakini baadaye nikasema pengine mimi niliisaliti mwanzoni kwa sababu niliacha watu wakaingia kwenye vita wakati ninajua kunatakiwa kuwe na mtu wa what if nyuma, huyu mtu anayefikiria what if tukifanya hivi. Discord is very easy mtaani kwenu.
Okay. Nani basi poa, ngoja tuwasikilize na wengine, tuwasikilize na wengine, maana naona watu wengi wanataka kuchangia na wengine wanahitaji kupanda.
Karibu Omnea, karibu Omnea, karibu Subira, Subira.
Habarini jamani, habarini za muda huu, natumaini mko salama.
Safi,
Mimi napenda kuwakumbusha na kuwasisitiza Watanzania wenzangu, muda ni sasa, tunatakiwa tuamke. Kama kuna namna yoyote tuna uoga, hatupaswi kuwa na uoga. Muda ndo sasa, tusipofanya sasa hivi hatuna muda mwingine wa kufanya. Kesho ni tarehe 1, yaani tuseme tarehe 1 ni leo, baadaye kutakuwa kuna mikesha makanisani, tutatoka kwa ajili ya mikesha. Kwa hiyo nasisitiza wote ambao mko kwenye live hii mnaofuatilia, jamani, tukutane kesho kwenye mkesha. No code location, hatuna location maalum, tutatoka tutajuana mbele kwa mbele.
safi kabisa, safi kabisa.
Kikubwa tunaenda kwenye mkesha, haijalishi ni wapi, ni wapi, ni wapi, simu yako ijae chaji, tuondoke. Sisi tutakuwa live huku, tutakuwa tunakuja kupeana information huku, wapi wapi wapi, tuende wapi, vipi. Kwa hiyo mimi na kila mtu achaji tu simu yake iwe na chaji, toka, vaa vizuri, vaa kama ni raba zako, vaa, yani tunaenda kukomboa nchi, tunaenda kutetea, kuchukua nchi yetu. Tusipofanya hivyo sasa hivi hatutapata muda mwingine wa kufanya tena, hatuna nafasi nyingine ya kufanya, hatuna mtu wa kumwachia akatusaidia kutufanyia hilo. Hii misaada tunaomba, tunaomba, ndio tunaomba, lakini kwenye kuomba kuna kusaidiwa na kutokusaidiwa. Wa kujisaidia wenyewe ni sisi. Tukisimama sisi, hata wale wanapata nguvu ya kutusaidia. Tusipo sisi tukaendelea kulala, tunaona kwamba tunaridhika na hii hali ambayo inaendelea Tanzania. Mambo yanazidi kuharibika kila siku, mambo yanazidi kuwa hovyo kila siku. Jamani, tuamkeni, tuamkeni, tuache kupumbazwa na mambo ambayo tunadanganywa danganywa. Tunadanganywa, sio kwamba ni yani ni tunadanganywa, vingi ni tunadanganywa. Nyenye mnaona nchi yani kila kitu kimeshauzwa, tumebaki sisi kama sisi. Tuchukulieni picha hasa hasa, napenda kuwakumbusha jamani, kuna wale watu ambao kama kuna mtu yoyote ambaye ananisikiliza na anasumbuliwa na maradhi hasa hawa wa HIV, jamani, msilale tu, yani ndo kufa kunaenda, yani ndo kifo kinaenda kutokea, yani ndo tutauana, kwa sababu zitakapokuwa zinakosekana hizo dawa, kumbuka hizo dawa ndo zinafanya hata maradhi hayaenei, hizo ndo zinafanya hata watu wengine yani hayaenei. Lakini zikikosekana vipi? Hata sisi wenyewe hatuko salama, yani hatuko salama wote, hatukoni salama wote. Yani tunapoelekea miaka 5 ya Samia ni mingi sana, kuivumilia ni ngumu, hatutaweza. Tuamkeni kesho tarehe usiku wa leo ni mkesha, tuamkeni tu, yani mwaka unaanza, tuanze na serikali yetu mpya, tuanze na nchi yetu tukiwa tumeikomboa. Hawa askari hawa, tusitegemee mtu yoyote na hakuna mtu wa kutufanya chochote. Tuamini katika hilo, tuamini katika hilo, tumwachie Mungu na Mungu naamini yuko Tanzania na hakuna yoyote atakayepata tatizo lolote lile. Kikubwa ni namba, tutokeni, tutokeni, tutokeni jamani. Kesho ni mkesha, ni leo. Tukisema kesho tunapeleka mbali, ni leo, ni baadaye, ni mkesha, tutoke. Vaa vizuri, chaji simu yako ijae, tuondoke.
We nani nani, Subira, Subira, leo ni juma ngapi leo?
Unataka kupata information abe, leo ni
You will join.
Leo Jumanne, kesho sio Jumanne leo au mimi leo nahisi kama Jumanne leo au imekaaje?
Ya, ndiyo leo Jumanne.
Huku siku ishageuka kaka Sama, usiku saizi huku kwetu saa 7.
Ndo nataka namuuliza kwani nani huko nchi gani Subira?
Mimi niko Bongo hapa hapa. Hii ni saa 6:55, siku ishapinduka. Hii ni tarehe 31,
Ah, hiyo imeshapinduka. Kwa hiyo mkesha ni Jumatano usiku, si ndio?
ni baadaye, ni baadaye. Yani sisi hapa tunasema ni baadaye kwa sababu siku ishapinduka.
Okay.
Ehe.
Kwa hiyo jamani,
Kesho ni tarehe 1, ina maana hii saa 6 leo ni tarehe 31 Jumatano, ambayo ndo itakuwa mkesha usiku wa kuamkia tarehe 1. Tutokeni, tutokeni jamani, hatuna mtu wa kutukombolea nchi yetu.
sawa sawa.
Sisi tusipofanya hivyo, na sisi tutakuja kuulizwa, kuambiwa kwamba mlikuwa mko wapi, mlikuwa kwa nini mlikuwa hamzuii watoto wenu kutoka, kipindi ambacho tutakuwa tunazika watoto wetu, kwa sababu hii kitu haitaisha. Yaani niwaambieni tu kweli, tusipofanya sisi ni kwamba tunakubali kuja kuwazika watoto wetu kama hawa wazazi wetu walivyozika watoto wao, na tutakuja kuambiwa vile vile kama alivyowaambia wazazi wetu kwamba kwa nini hamkuwazuia. Kwa hiyo kama tunapenda familia zetu na tunapenda watoto wetu, jamani, hakuna mzazi anayependa kuzika mtoto wake. Kila mzazi anatamani mtoto wake amzike. Tusipofanya hili sasa hivi sisi tutaenda kuwatesa watoto wetu na itakuja kuwa ni shida, itakuja kuwa ni changamoto, itakuja kuwa ni changamoto. Kwa hiyo jamani, tarehe 31 hii usiku wa kuamkia tarehe 1, tutokeni. Siri ni namba, tukutaneni barabarani, mkesha code no location. Tutokeni, asanteni jamani.
Okay, asante sana. Karibu nani? I10, IQ.
Niambie mzee mwenzangu. Mimi sina mengi sana ya kusema, lakini tu nataka kama mzungumzaji aliyo
Nataka nikuachie kijiti hapo, nataka nikapate kidogo dina.
Okay.
Kaka Sama, kaka Sama,
Naam.
mimi nimegundua kwamba una access na kuwaambia, yani kuongea na watu wengi. Sasa unajua kuna namna ambavyo mimi nilikaa nikafikiri hii situation yetu, namna ya kuileta tu in public way, situation yetu tangu mwanzo hadi mwisho, kuna namna ambavyo watu hawakuelewa. Sasa nilipata namna ya kuiexpress kwa nini tulitoka tarehe 29, kwa nini mpaka sasa tunafanya hivi, wasiotuelewa watuelewe labda kama kuna mwingine anarekodigi zile anawatubia, anaweza akawapa, pengine anaweza kusaidia kuokoa tena jamii, wengine wasiotuelewa hadi kesho jioni tukawa tumepata namba zaidi. Sasa wewe waambie, ni mfano huu, nyumba yetu sisi ni kama familia, ya kwamba wewe una mkeo mzuri ambaye umeamua tu kumhudumia na kumpa kila kitu, ukamwajiri houseboy nyumbani. Wewe kwa sababu ya majukumu ya kutafuta pesa na hapa na pale unakosa muda na mama, houseboy yule bwana kachukua time, kaishi na bebi wetu. Sawa, sisi tumeambiwa kwa assume kwamba jamani, hey, pengine yule mama naye alishindwa, alizidiwa, pengine ni sisi hatujampa muda. Kijana, achana na mke wetu. Huyu kijana anatujibu kwanza, hamna cha kufanya, mimi ndo nampaga muda mwingi na vitu vyote. Wewe ungekuwa mwenye mke ungefanya nini hapo? Ndipo tulipouliza sisi, kwa sababu sisi conclusion yetu ilikuwa simple sana, tumeibiwa sana, inatosha. Tatizo linalofanya tunaibiwa ni tunavyoweka nguvu za kijingajinga na kishenzi shenzi, kwa sababu aliyetoka tuliamini ana akili ya kuweza kumove straight, yeye kadondoka kabla shughuli hazijaisha na hatujarekebisha CCTV yetu. Tulichotaka sisi ni paka afungwe kengele tu, kwamba tuliamini kitu kimoja, ni mwizi tu atakuwa anachukia CCTV kuwepo mtaani, kwa sababu yeye ndo atakuwa anaumbuka. Kwa hiyo walivyokuwa wanabisha hawataki marekebisho, lazima tushtuke. Why? Tunataka marekebisho, usifanye hivi, tunaibiwa sana, tumeiba sana, sio vizuri. Shida yetu sisi mwanzo ilikuwa kuibiwa tu na si mtu, ila kwa kilichotokea tarehe 29, huyu paka si paka, ni mbwa mwitu, amekula watoto wenyewe jikoni. Sisi tatizo letu ilikuwa watoto wanakufa kwa sababu yule aliyefungulia maiki ni yupi tena jamani? Sisi tulikuwa tunasema watoto wetu wanafariki kwa kukosa chakula, kuna paka anakula chakula jikoni. Mjomba, huyu si paka, anakula watoto kabisa, huyu ni mbwa mwitu. Kwa hiyo sisi tunataka, bado tunataka paka afungwe kengele, lakini aliyeko juu si paka, ni mbwa mwitu anakula watoto. Kwa hiyo huyu wa juu tutoleeni kwanza, wekeni utaratibu na kengele tuiandae, ili paka atakapokuja kukaa pale afungwe ile kengele, asije tena kula chakula cha watoto wapi? Jikoni. Hatukai kimya kwa sababu kuna watoto wameshaanguka chini.
Hatukai kimya kwa sababu kuna watoto wameshaumizwa. Kwenye situation za maisha ya kawaida ukiwaelezea, wanaamini kabisa na kuelewa solution tuliyoifanya ndio solution sahihi, ila ukiwarudisha na kuwaelezea mfano huo huo unamaanisha moja mbili tatu kwenye situation tulionayo, hawatuelewi. Kwenye situation tulionayo hawatuelewi. Watu wa vyombo vya usalama, watu wa vyombo vya ulinzi, waulizeni, ni kweli tunaweza tukanunua nyumba tukaajiri mlinzi, alafu usumbufu unatokea kwamba kuna vurugu na majirani, mimi nitoke nikazuie majirani, nikazuie vurugu zinazotokea kwangu, mlinzi yuko ndani anakunywa maji kwa sababu tu nimemwajiri.
Nani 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 nani, oya oya, mi naona wewe unaongea sana, yani unavyoongea mpaka mi mwenyewe naona nalala tu. Hebu amna mwingine hapo? Marcus, karibu. Maana mi hata sielewi vizuri, sijui nyie huko kwenye comment, mi hata sielewi. Wewe kwenye nani, Marcus, hebu piga nondo, piga nondo, piga nondo. Marcus,
Yes, kaka.
mi hata sielewi, mwisho mi naona nalalalala tu. Marcus, piga nondo.
Yeah. Ah, kaka Sama, mi leo ndo maana nimechelewa kuingia huku, nilikuwa huku tangia asubuhi, nimekasirika sana.
Mimi mwenyewe nimekabidhiwa hapa, nataka niondoke. IQ ataongoza mjadala hapa. Tupigeni nondo tuamsheamshe popo, maana mi naona hii mambo ya story, yani piga amsha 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 amsha.
Yaani kaka, yeah, kaka mimi nimekasirika sana kaka. Tangia asubuhi, kwa hiyo naongea kwa jazba sana, ndio maana najaribu hata kujaribu kujizuia kuongea. Yaani hili jambo limenikasirisha sana sana, la huyu kijana kuuliwa na bodaboda.
Tena sio mmoja tu aliyouliwa, umesikia na Dodoma,
Nimeiona na ya Dodoma pia.
na Dodoma wamempiga risasi mwingine huko.
Yeah, imenisikitisha sana. Yaani, alafu kitu kingine ambacho nasema Nuruvasi kila siku hapa tunawaita nani mabumunda, UVCCM tunawaita mabumunda, sijui. Mimi nikawaambia watu hapa mchana, hapana, sisi ndo mabumunda, yaani
Ya design hii duniani kote.
sisi ni mabumunda kweli kweli, ni mabumunda.
Aisee, hii ni dhuluma ya tanzania, imeonewa wazi wazi. Hakuna penalty ya design hii duniani kote isipokuwa tu ni AFCON. Aisee, hii ni.
Kaka Sama, mic yako iko, yaani sisi ndio mabumunda kweli kweli. Ubumunda wetu hauwezi kuona mtu Mtanzania mwenzako anauliwa na polisi, whether wapo wawili au watatu, nyie mmejazana pale eti mnaangalia. Yaani kitu imeniumiza sana. Yaani najaribu kutafakari how these people they were looking for somebody, somebody is killing our brother, wanakaa wanamwangalia, eti wanapiga picha, eti mnachukua video. Yaani tusaidie nini hiyo video baadaye? Yaani akishakufa sasa itatusaidia nini kumrudisha hai? Yani you are taking a video, somebody is killing someone, a police officer is killing someone, you are taking a video kwamba ije tusaidie nini? Yani unachukua hiyo video ije tusaidie kwamba huyo mtu uhai wake ujirudishwe na video. Yani tunakuwaje mabumunda wa kiwango hiki? Tunakuwaje wapumbavu wajinga wa kuogopa uniform kwa kiwango hiki? Yaani tulishindwa watu 10, 15, 20 kumzunguka yule mpumbavu na lungu lake na kumchapa viboko. Yaani sisi tu, yaani kaka Sama, mimi kitu imenikera, yaani imenikera leo imenikera hii kitu imeniumiza mimi. Yaani mtu anauliwa kabisa, anapigwa rungu, anaenda chini, anabamiza kichwa, mnamtazama, mnachukua video, mnachukua video kwenda kumzunguka yule mtu. Angefanya nini yule mtu yule? Mngeenda kumzunguka 10, 15, bodaboda mmemzunguka pale, mnapiga zile risasi zenu, buu, buu, mvuruga, piga kichwani, aanguke huko. Let them feel the pain we are feeling. Yaani huwezi kumwona mtu anauliwa eti unachukua video. Sisi alituroga nani sisi? Nani ameturoga sisi? Who have been bewitched us? The same thing to Nicodemus Julius. Watu wamekaa gorofani kule, Nicodemus anachukuliwa na watu watatu wanne wameshika silaha, Watu wote wanachukua video, wanachukua video. Haya, zimetusaidia nini hizo video sasa? Nicodemus mpaka leo polisi wanasema hawaja Mulilo, sijui Mulilo anasema hajui alipo. Hawana taarifa naye. Haya, hizo video zinatusaidia nini sisi? Nicodemus ameshaondoka hivi. Yaani ile gorofa lote limekosa watu 20 30 ya kuzuia wale jamaa. Hamtoki getini mpaka mtuambie nyinyi ni kina nani. Mpaka tujue mnampeleka kituo gani. Why? Yaani kwa nini tunafika kiwango cha ubumunda huu wa kuogopa hawa wajinga? Wanatuona sisi wapumbavu kabisa. Mimi nimewaambia hapa mchana kaka Sama, nimewaambia hivi, these people wanabidi wafikie kiwango cha wao wanatuogopa sisi. Yaani polisi akiwa anakuja kwenye njia hii, anaona kuna vijana wawili wamesimama, polisi ndo abadilishe njia, aone yeye hayuko salama. Yaani inabidi tuwafikishe hicho kiwango cha woga, waanze kuhama wanakoishi, waanze kuogopa kuingia bar, waanze kuogopa kuingia guest, waanze kuogopa kuchukua bodaboda, waogope, wajue hawako salama hata kidogo. Kila wakitembea waanze kuangalia back. Yaani akitembea mwenyewe asijiamini kabisa, wewe anaangalia nyuma, nani ananifuatilia. Akiona hata kijana wa miaka 15 anakuja, aanze kukimbia mbio, huyu kijana na kina nani wengine. Yaani we need something. Hawa watu watuogope, hatuwezi kuishi maisha haya ya hawa watu wanatuua wanavyotaka. No, no, hatuwezi kuwa mabumunda hivi. Ah, sisi ni mabumunda ise. Sisi ni wapumbavu kweli kweli. Mtu anauliwa unachukua video. Video. Na anauliwa na mtu mmoja, polisi sijui wako wawili tu pale. Ah, acha mimi nilale. Haya kaka Sama, endelea hapa na mjadala wako.
Ya, usilale bana, unaenda wapi ndugu yangu?
Okay, mimi nawaaga, nitakuachia IQ.
Ya, naona mimi sina full access ya kucontrol na kupandisha watu.
Hata mimi sina. Nina kupiga nyundo tu.
Yeah.
Umeona?
Mimi unajua tatizo moja ambalo mimi ni mlokole.
Ah, mimi naona ninayo ya kupandisha, ninayo. Ngoja nikupandishie watu.
Oh, okay. Okay, poa. Labda niongee kidogo pia. Marcus usitoke kwanza hapo. Mimi bwana ni mtu ambaye ninamwamini Yesu Kristo. Lakini nishakuja siku za nyuma nikasema hapa kwamba tuna watu ambao wako kwenye dini zingine za Uislamu, madhehebu mengine ya Kikristo na wengine ambao hawana dini. Watu wote hawa tunapenda kusimamia haki. Lakini leo hii kama anavyosema Marcus, yani tena utachukua Biblia na kwenda kanisani wakati unashindwa hata kusimamia kuona mtu anatekwa pale. Sasa hivi kweli tutaiona mbingu namna hiyo? Kwa sababu huyu Yesu cha kwanza alichohubiri au Mtume Muhammad ilikuwa ni haki kwanza. Lakini leo hii Watanzania yani tumekuwa mambumbumbu, tumekuwa mambumbumbu. Yani nadhani ni yule mbwa ambaye alikuwa amezoea kufungwa kwamba sasa ameachiwa, bado anaona kwamba amefungwa. Lakini mengi yaliyotufikisha hapa ni hii mizee ya zamani. Hii mizee ya zamani ndio imetufikisha hapa leo hii. Sasa hebu ona, mtu mwingine anaenda tu maskini kijana wa watu kama huyo ameenda huko Rombo, sijui uko wapi huko, ameenda yeye yumkini yani yuko kwenye ndege anachowaza ni mishikaki na nini, lakini leo kapewa kesi ya uhaini kwa sababu tu ya kusema ukweli. Nchi hii ilipofika, yani inaumiza, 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 yani inasikitisha sana. Yani sijui nani aliyetologa kama anavyosema kaka Marcus hapo, sijui nani aliyetologa. Lakini tutoke, mchawi ni namba tu, tutoke. Kama unatoka mashariki, kusini, tutoke pale ulipotoka, tunaanzia hapo hapo. Mimi yani nasema kwamba hawa hawajui hiki kizazi wanatengeneza nini. Nasema kweli, kuna watu wengine huwa wanaongea maneno makali, lakini hivi ndivyo wanavyolipasua taifa, kwa sababu kuna wengine watachoka, wataanza kufanya mambo mengine kama ya kina Hamza. Nasema kweli, watu watachoka, watafikia kufanya mambo kama ya kina Hamza. Kwa sababu hii Makesi ya kubambikiziwa, watu wanakufa, bado mnaendelea kufanya upuuzi. Yaani ujinga upande mmoja mpaka mwingine. Sasa leo unasikia sijui madaktari 13 wamepigwa risasi, wameuawa, bado mnaendelea tu kuwapoteza madaktari. Watu wakisema oh, mmesema uzushi. Mzee Warioba juzi katuambia hapa, yaani ukisema kitu cha ukweli leo hii Tanzania imekuwa ni definition ya upotoshaji, na maana yake unapewa kesi ya jinai. Yaani hapo ndipo tulipofika kweli. Mtu anayekukosoa msikilize sana, anaweza akawa na madini ya kukusaidia wewe kwenda mbele. Lakini mnakosolewa, mnaua, mnakosolewa, mnawatia vijana kwenye majela. Lakini mmeenda mbali zaidi, mnawaingiza vijana machuma matakoni. Yaani Tanzania hii, hapo ndo tulipofika, tunaingizana machuma matakoni. Mtu anapelekwa mahabusu, hata kumheshimu kwamba huyu ni baba, huyu ni ana mke na watoto, mnamuingiza lichuma matakoni. Hii ni dhambi gani mnafanya leo? Huyu
IQ, basi mimi natoka. Kwa hiyo ukimaliza utamshtua Nuru hapa akupandishie watu.
Okay, poa. Kwa hiyo yani jamani, yani inasikitisha sana Tanzania jinsi ilivyofika, lakini vijana tuendelee kusimama kwa sababu hawa wazee hapa walipotufikisha sipo. Lazima turekebishe nchi, na hawa hawasikii, yani sikio la kufa kama wanavyosema halisikii dawa, ndiyo hayo. Yani inasikitisha sana. Nuru, unanisikia? Kanuru, unanisikia? Pandisha pandisha watu hapo wapige nondo. Labda mimi nitazima mic, alafu kuna huyu sijui ni Milka hapa, labda afungue mic naye ongee.
Nuru anaongea na simu, nitangoja nitamsaidia kupandisha.
Okay, poa.